Usipende kujificha. Anasema siku zote usijifiche kwenye shamba la karanga, mgongo unaonekana. Mgongo unaonekana. Usijifiche kwenye toba, maana jina lako bado liko kwenye kitabu cha kanisa. Fulani alichukua hiki, fulani aliahidi nondo. Atakaye kwenda kufuta kwenye kitabu cha katibu nani? Unafikiri toba yako imeenda kufuta kule? Kule bado kunasomeka. Jina lako linasoma katika. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa unasimama mbele, unaimba, unahubiri, unafundisha, unafanya. Katibu wa kanisa lako anasema wangemjua. Wazee wa kanisa wanasema wangemjua huyo mwimbaji anaimba na ruka ruka, ana madeni huyo. Kanisani huku, yani unahubiri wenzako wanafuta. Unaimba na viduku unataka kuvunja miguu, wanasema huyu bora angeenda kucheza ndomboro tu, alivyotapeli. Aliondoka na vitu vya kanisa mpaka leo. Aliondoka na mananasi ya watu. Aliondoka na mayai ya watu. Hajatoa, hajalipa. Alafu bado unasema wewe. Wewe. Hebu saa nyingine wage na aibu. Wakati mwingine hata aibu iwe inakushika. Amen. Leo mmetulia vizuri. Yaani kama na wanyoa. Haleluya. Safi sana. Na mimi najua tunaenda kuyatendea kazi. Ndio maana tutakapoingia kwenye toba hapa, tunataka unapotubu umwambie Mungu, niwezeshe pia nikalipe madeni. Tulishasema jana nadhiri. Kuna mtu mmoja aliuliza kwenye mitandao huko. Akasema sasa mchungaji, maana yeye alifikiri mimi ndio naye post yale. Na mimi bahati nzuri nilipoingia kule ndio nikakuta hilo swali. Kumbe wanao post wako kule. Majamaa yametulia kwenye kona, yako kimya. Yanarusha vipande tu. Sasa mchungaji, kwa hiyo sasa mimi niliwahi kuahidi kwamba nikilipwa pesa zangu 1 2 3 nitatoa zaka. Sasa zile pesa sijalipwa. Nikasema wewe uko salama. Nikareply. Nikamwambia wewe uko salama kwa sababu pesa hazijafika. Ila ndio nimekuandaa mapema. Zikifika usiingie mitini. Na jana nimesema ukiona huko moyoni hakuna unachodaiwa, una amani. Kwa sababu ile nadhiri tulishasema ni kitu kilicho hai, kinapiga kelele. Hata hivi ninavyosema vimejipanga, vimejiorozesha. Nondo, simenti, jogoo. Sijui kwa nini nimekazana na jogoo. Kuna mtu alikula jogoo hapa. Kwa nini nimekazana na jogoo huyu? Yaani kila nikienda huku narudi kwa jogoo, nikienda huku narudi. Kuna mtu alikula jogoo hapa. Kama upo jitokeze tukuchangie. Upo uliyechukua jogoo hujalipa? Simama tukuchangie. Unajikaza. Simama tukuchangie. Kama ulichukua kuku kanisani hujalipa, sema ulisema shilingi ngapi, wana Morning Glory tukuchangie utoke kwenye hicho kifungu. Ulichukua kuku, unajikaza, ukalipe. Amen. Sasa kamera zisingekuwepo ningejitokeza sasa mbele ya kamera. Ngoja nife kibudu. Hakuna kufa kibudu hapa. Na ninawaombea wote mnaodaiwa kanisani, mnaodaiwa kwa ndugu na jamaa, naomba katika jina la Yesu msife paka mulipe haya madeni. Sisi hatuwezi. Namsikia mmoja anasema kumbe sio, kumbe sitalipa ili niendelee kuishi. Hamuna, unatakiwa ulipe deni. Kwa sababu sisi hatuwezi kudai kaburi lako. Hatutaki kwenye kaburi tuanze kusema kifo chake ni pengo, ni pengo. Watu wanafikiri pengo kwamba ulikuwa wa maana, kumbe pengo umetuachia pengo.
Ulikula jogoo wetu umekufa bila kulipa. Uliahidi nondo umekufa bila kulipa. Uliahidi vitu mbalimbali umekufa bila kulipa. Unatuachia pengo. Tena wengine sio pengo, ni kibogoyo. Maana nadaiwa kila kona.